Unaona, nikasema let me just go and spread some love kwa wazazi wenye wanapitia a very difficult time.
Mambo, karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Zari the Boss Lady. Zari ameendelea kuonyesha upendo kwa watu tofauti tofauti ambao wamekuwa wakimzunguka. Siku ya leo Zari amejitoa na kwenda hospitali kwa ajili ya kuona watoto ambao wamekumbwa na maradhi pamoja na wazazi wao ambao wameenda kuwauguza. Na Zari alipofika hospitali amejitolea misaada na vitu tofauti tofauti kwa ajili ya kusaidia wagonjwa waliopo katika hospitali hiyo. Nikasema si mbaya, inabidi tukufahamishe pia na wewe uweze kufahamu ni tukio gani ambalo Zari ameweza kulifanya siku ya leo. Ni taarifa ambao walishare Wasafi TV kupitia Instagram page yao, wakaandika kwamba siku ya leo Zari the Boss Lady amefika taasisi ya mifupa MOI, kitengo cha watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi, na kutoa msaada wa vitu mbalimbali ikiwemo taulo za watoto, vinywaji muhimu, taulo za kike pamoja na vitu vya kula. Zari the Boss Lady ameongozana na watoto wake Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah, na wamewajulia hali watoto hawa na kuzungumza nao kwa ukaribu zaidi. Umeona, alienda kutembelea watoto hospitali katika hospitali ya Taifa Muhimbili, taasisi ya MOI, kitengo cha watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi. Hawa ni watoto ambao huwa wanakuwa wamezaliwa na vichwa vikubwa, wengine wanakuwa na mgongo wazi, na ni miongoni mwa maradhi ambayo huwa yanawaweka watoto muda mrefu hospitali, kwa sababu hasa wenye vichwa vikubwa inawachukuaga muda mrefu kupona, mara yakatolewe yale maji nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Zari aliona ajitoe pamoja na watoto wake waweze kwenda kuwapa faraja. Ni kitu kizuri sana, sikwambie mtu. Tunapaswa tumpongeze Zari kwa jambo hili la upendo ambalo amelifanya. Unajua, unapokuwa umejaliwa japo kidogo, hata kama sio kikubwa sana, lakini kile kidogo ulichonacho ukaenda kutoa, basi hata thawabu zako na malipo yako huwa yanakuwa makubwa zaidi, kwa sababu unacho kidogo au hata unacho kikubwa, ila kuna wengine ambao hawana na wanahitaji msaada wako zaidi, umeenda kuwaona, umeenda kuwafariji. Kwa hiyo tunakupongeza sana Zari kwa moyo huu wa upendo ambao umeweza kuuonyesha na kwenda kutembelea watoto hao katika hospitali na kuweza kujitolea sehemu ya kile ambacho ulijaliwa. Zari ameweza kujitolea vitu tofauti tofauti. Miongoni mwa vitu ambavyo ametoa ni taulo za watoto, ni zile diaper za watoto, lakini pia ametoa vinywaji muhimu. Miongoni mwa vinywaji ambavyo nimeona ameweza kutoa ni vinywaji ambavyo vipo katika kampuni ambayo mzazi mwenzake ni brand ambassador, vinywaji vya Pepsi. Lakini pia ametoa taulo kwa upande wa kina mama pamoja na vyakula tofauti tofauti. Na kama ambavyo unafahamu, Zari ni brand ambassador wa Soft Care Baby Diaper. Kwa hiyo itakuwa katika ile kampuni ambayo wanatangaza biashara zao, waliweza pia kutoa sehemu ya biashara zao kwa ajili ya kwenda kuwafariji watoto, na kwa sababu balozi wao yupo Tanzania, ikabidi moja kwa moja yeye ndo aweze kuvipeleka. Lakini pia Zari ametoa sabuni, na kama ambavyo unafahamu pia Zari ni balozi wa Clisoft. Hii ni sabuni ya kufulia. Zari pia alienda akawapatia wazazi, kwa sababu wanapokuwa pale hospitali mtoto atajisaidia, watahitaji kufuliwa nguo zao. Kwa hiyo Zari aliweza kuwapelekea na sabuni pia. Lakini mbali na hapo pia Zari ametoa diaper pia kwa kina mama, kwa sababu kuna wamama wanakuwa pale watahitaji kujistiri watakapoingia katika siku zao. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kuweza kuwakumbuka na wao pia katika siku hizo ambazo wanakuwa pale, kwa sababu kiukweli kama umebahatika kufika katika hospitali yoyote ile na ukakutana na mtu ambaye amelazwa zaidi ya wiki, mwezi, muda mrefu katika hospitali, kiukweli utaona hali ambayo huwa anakuwa nayo, kwa sababu mtu anakuwa tu pale hospitali, muda wa kwenda kutafuta unakosekana. Kama alikuwa ni tegemezi, basi kuna familia itaathirika huko. Kwa hiyo Zari akaona si vizuri, ana kitu ambacho yuko nacho, kwa nini asiweze kwenda kujitolea katika sehemu ya kile ambacho yuko nacho? Watu mbalimbali wamempongeza katika hili, wakasema huu ndo moyo wa Zari alionao, kwa sababu mara nyingi Zari amekuwa ni mtu wa kujitolea. Nakumbuka mwaka 2018 Zari alijitolea msaada mkubwa sana kwa kijana mmoja ambaye alikuwa anafahamika Rajab. Rajab alifariki mwaka 2019, mwaka jana. Huyu kijana alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya kansa ya mifupa. Nakumbuka alikuwa anapatikana jijini Mwanza, miongoni mwa wagonjwa ambao wamekuwa wakisaidiwa na dada mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Frola Nitete. Zari alikuwa hayupo Tanzania, alikuwa yupo Afrika Kusini, lakini alivyoona Flora ameposti, na kwa sababu Flora alivyokuwa akishare picha za Rajabu, watu wakawa wanawatag mastaa tofauti tofauti waweze kujitolea. Diamond Platnumz ni miongoni pia mwa watu ambao walijitolea, kwa hiyo watu wakawa wanamtagi na Zari. Zari tayari ameshaachana na Diamond, yupo huko Afrika Kusini, lakini aliguswa na mtu ambaye yupo Tanzania na anasumbuliwa na maradhi. Zari akajitolea shilingi milioni 1 za Kitanzania kwa ajili ya kusaidia matibabu ya yule kijana, lakini mwaka 2019 yule kijana alifariki. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo Zari amekuwa ni mtu ambaye huwa anaguswa na matatizo ya jamii, yani atakapoona kwamba kuna kitu yuko nacho inabidi ajitolee. Katika hili bwana, inapaswa tumpongeze Zari. Hakuna aliyekamilika katika dunia ya leo, lakini moyo wa kujitoa ni wachache sana ambao wako nao.
Kuna watu ni matajiri wakubwa, wana mali, wana kila kitu. Ni nadra sana kumkuta mtu anaenda kujitolea. Lakini kuna watu unakuta anacho kidogo tu, watu wanaweza wakahisi kama vile Zari anajikweza, kwa sababu nimeona baadhi ya comment watu wanasema kwamba unajifanyaga una roho nzuri wewe, umeshindwa kwenda kwenu Uganda ukajitolea, huko Afrika Kusini ulikoondoka watu wamekumbwa na corona, kwa nini hukujitolea? Kwani Tanzania haikukumbwa na corona? Uganda haikukumbwa na corona? Ni moyo tu wa mtu. Yaweza kuwa kule Afrika Kusini pia alijitolea, Uganda ameshawahi kujitolea, lakini pia amekuja Tanzania, na ukizingatia ni balozi wa kampuni tofauti tofauti, na hizo kampuni pia zimetoa sehemu ya bidhaa zake kwa ajili ya kwenda kusaidia wale watoto walioko hospitali na wazazi wao. Kwa hiyo mi sioni kama kuna ubaya, kwa sababu kuna baadhi ya watu wameanza kumtukana Zari, wanasema anajifanyaga ana roho nzuri, sijui anajifanyaga mjuaji, lakini kwa watu ambao wanamfahamu Zari wanatambua ana roho nzuri. Mimi miongoni mwa matukio ambayo niliwahi kuyaona alijitoa ni hilo tukio la marehemu Kijana Rajab. Kiukweli Zari alijitoa. Mtu yuko Afrika Kusini lakini aliweza kumtumia Flora milioni 1 za Kitanzania na akamwambia kwamba naomba umsaidie huyu mtoto na usinitangaze, kwa sababu Flora alikuja tu kusema jamani, mimi inabidi tu nimtangaze Zari. Aliniomba nisimseme, lakini inanibidi nimseme. Huyu mwanamke ana roho ya ajabu, ana roho ya tofauti na watu wengine. Kuna mastaa wangapi Bongo ambao wao hela, yani wakienda kwenye shughuli wana chop money, wanamwaga mamisimbazi, lakini kwani walikuwa hawaoni mitihani, hawaoni watoto, hawaoni nini? Lakini ule moyo, Zari alidiriki kumwambia Flora asimtangaze kwenye media, asimseme popote, lakini ilibidi tu Flora aliseme, mama, naomba unisamee, mimi inabidi nikuseme ili ikawe fundisho na ukaweze kuwa inspire watu wengine. Kama Zari ametoa, mimi ni nani? Umeona? Kwa kitu kama hicho. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, sisi tunampongeza kwa moyo huu wa kujitoa kwa watu ambao wanakuwa wameguswa na matatizo tofauti tofauti, kwa sababu ni wachache sana wenye moyo kama huu wa kuweza kujitoa kwa ajili ya kusaidia watu. Kwa hiyo Zari mama, mitano tena. Baadhi ya watu wana kile kimsemo, wamekuwa wakisema kwamba Zari naye tunampa mitano tena, jimbo ni lake. Unajua tumemaliza uchaguzi wa serikali kuu, tunamaanisha uchaguzi wa rais, wa bunge pamoja na madiwani. Katika kampeni ambazo zilikuwa zikifanyika, watu walikuwa wakisema kwamba Magufuli mitano tena, na tayari rais tushamchagua. Wabunge, kuna baadhi ya wabunge wakawa wanaambiwa mitano tena, mitano tena. Kuna hiyo slogan inatembea, wanasema kwamba Zari mitano tena. Ni hivi tumekukabidhi jimbo la Simba, tunasubiri tu kamati kuu ambaye ni Simba aweze kukupitisha, lakini sisi kama wajumbe, mawifi, mashemeji, wapambe, watu kama kina Juma Lokole, kina Aristote wamejikuta wakisema Zari mitano tena. Kiukweli kwa haya ambao anayafanya na namna ambavyo watu wanatamani arudiane na Diamond Platnumz, sidhani kama kuna mtu anapinga kumpa Zari mitano tena. Kwa hiyo mama, popote pale ulipo, Mama T mwenyewe tumekupa mitano mingine. Hiyo ni miongoni mwa story ambazo tuko nazo siku ya leo. Nikasema si mbaya tuweze kufahamisha kuhusiana na jambo ambalo amelifanya Zari, na asante sana kwa ambaye umesubscribe YouTube channel yetu. Kama bado hujafanya hivyo, tukuombe tu uweze kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe kwenye maandishi mekundu, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuwekea taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.